Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu waandishi wa habari, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Mwanza chini ya Samahat Sheikh Hassan bin Musa Anzuruni wa Kabeke, kwa kweli walillahi alhamdu, linafanya juhudi kubwa, linayaishi maneno ya Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar bin Zubair alipokuja na kauli mbiu jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa kweli kauli mbiu hii shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan anakwenda nayo kwa vitendo. Na kuna usemi mmoja wa watu wa mantiki wanasema, lisanul hali afsahu min lisanil maqali, ulimi wa matendo ni mfasaha zaidi na unakubalika zaidi kuliko ulimi wa maneno. Shekhe wetu anapotamka jambo basi huonyesha kwa vitendo, na tumeshuhudia ujenzi wa vituo katika wilaya sita na hasa maendeleo makubwa yanayopatikana katika wilaya yetu ya Ilemela. Ni kwamba katamka lakini pia katenda, na haya ndio mafundisho ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini, kwa nini mnasema yale msiyoyafanya? Kabura maqtan inda Allah, ni madhambi makubwa mbele ya Allah, an taqulu ma la taf'alun, kusema yale msiyoyafanya. Sasa sifa hii ameepukana nayo shekhe wetu, shekhe wa mkoa Sheikh Hassan bin Musa Anzuruni wa Kabeke. Leo tumeshuhudia kwa juhudi zake na harakati zake akishirikiana na uongozi mzima wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Mwanza, yamefanyika makabidhiano ya gari kwa ajili ya JUAKITA. Yote hii ni kuhakikisha kwamba anatia nguvu katika kila idara zilizoko chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kuendeleza juhudi za dini hasa kule vijijini. Tumekuwa tukishuhudia kina mama hawa wanafanya harakati kubwa sana kwenda vijijini kwa ajili ya kugawa nguo, vyakula kwa wale wasiojiweza, lakini pia kwa ajili ya kufanya harakati za ujenzi wa misikiti. Kama mnavyofahamu, watu wa vijijini hali zao ni duni. Lakini pia kabla sijaachana na nyinyi waandishi wa habari, nitoe shukurani zangu za dhati kutoka katika moyo wangu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mchango mkubwa ambao amechangia katika kituo chetu cha afya cha Ilemela. Kwa kweli sisi hatuna cha kumlipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, man atakum ma'rufa fakafiuhu, yoyote atakayekufanyieni wema basi mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, kama hamkupata cha kumlipa basi muombeni dua. Ni juu yetu sisi na ni jukumu letu sisi kumwombea dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Cha kwanza kabisa Mwenyezi Mungu ampe siha. Bila afya huwezi kuliendesha hili gurudumu la uongozi wa nchi. Lakini kikubwa zaidi, hili jambo la uchaguzi Allah Subhanahu wa Ta'ala alipitishe salama, apite tena katika miongo mingine mitano kwa ajili ya kutuongoza, kwa sababu tumeshuhudia maendeleo katika nyanja nyingi tofauti tofauti.
Mimi naitwa Amina Juma Masenza, ni mwenyekiti wa JUAKITA wa mkoa wa Mwanza. Kwa niaba ya kina mama wa Kiislamu katika mkoa wetu wa Mwanza, naomba nishukuru sana uongozi wa BAKWATA mkoa, hususan shehe wetu wa mkoa Sheikh Kabeke kwa hiki alichotuzawadia. Ametupa wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatembea kwenda kuona kina mama katika wilaya. Ilikuwa vigumu kwenda, wakati mwingine tulikwenda kwa shida kwa sababu hatukuwa na usafiri. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa jinsi alivyoguswa na ujenzi wetu wa vituo katika mkoa wa Mwanza na akaweza kutuongezea nguvu ili tuweze kufikia kule kwenye malengo tuliyokusudia. Hatuna maneno mazuri sana ya kusema, lakini hakika ajue sisi tumefurahi, sisi tumefarijika, na sisi tutasimamia hizi pesa ambazo amezitoa ili zifanye kazi iliyokusudiwa. Mwenyezi Mungu amuongeze umri na amhifadhi, amkinge na maadui na hasada za kila aina.
Amina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Sheikh Mohamed Idi Uledi, ni mratibu wa vituo vya afya mkoa wa Mwanza. Kwa kweli na furaha kubwa sana, na sisi tukiwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tuna furaha kubwa sana na tuna kila sababu ya kumwombea dua mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jambo kubwa ambalo kalifanya, na ameonyesha mapenzi makubwa na ametuunga mkono kwa sehemu kubwa sana. Mimi nikiwa mratibu wa ujenzi wa vituo vya afya mkoa wa Mwanza, tumejipanga vizuri, hasa tunao mpango wetu ule wa Alal Khairi ni bidhaa tano, tunao mpango wa bidhaa tano, na mipango hii tutazidi kuitia nguvu na kuimarisha, lakini pia kwenye fedha ambazo mama ametusapoti zote zitaelekezwa kwenye vituo vya afya na si vinginevyo, na kuhakikisha tunakwenda kukamilisha majengo ya wagonjwa wa nje kwa maana ya OPD. Kweli tuna furaha kubwa sana na tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na azidi kumnawirisha na azidi kumpa afya na salama na amlinde na kila hasad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Sheikh Hassani Mchondo, ni mwenyekiti wa idara ya tablighi na da'wa mkoa wa Mwanza. Kwa hakika leo imekuwa ni siku nzuri, siku ya furaha na faraja, siku ambayo kabisa tuna haki ya kumwombea dua shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Alhaji Sheikh Hassan Musa Kabeke kwa namna ambavyo anavyoguswa na taasisi zake zote zilizoko chini. Ni mtu ambaye hajitazami yeye peke yake. Cha kwanza anatazama maslahi ya wale walio chini yake, na pili ndiyo anaangalia kama ikiwezekana iwe yeye au yeye akose. Ama kwa leo tumefurahika kuona namna ambavyo idara ya tablighi na dawa mkoa wa Mwanza tunashuhudia kwamba JUAKITA akina mama wa mkoa wa Mwanza leo wanakabidhiwa gari aina ya Noah kwa sababu ya kuzifanya kazi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa hakika sisi idara ya tablighi na dawa tunaendelea kuzitengeneza nyoyo za watu, kwa sababu kazi yetu sisi idara ya tablighi ni kuzitengeneza nyoyo. Nyoyo zikishakaa sawa, wale Waislamu sasa wawe wanatenda bila kulazimishwa, bila kusukumwa, bila kuvurugwa. Yani wao tayari, sisi inapokuja viongozi wetu wa mkoa wa taifa wanakuta tulishalainisha nyoyo za Waislamu na jamii kwa ujumla, kwa sababu pia unapokuwa kiongozi wa dini, hata ukiwa ni Muislamu, manake wewe si kiongozi wa Muislamu, ni kiongozi wa jamii kwa ujumla, kwa sababu jamii yote inahitajika kunufaika kupitia wewe. Kwa hiyo nitoe tena wito baadhi ya viongozi na watu na Waislamu na waumini kwa ujumla, bado taasisi ni nyingi na shekhe wa mkoa peke yake hawezi na taasisi peke yake haiwezi. Tunaziomba na taasisi zingine zinazoona jambo hili kwa umuhimu wake ili waweze kutoa. Kwa kumalizia, Allah anasema taawanu ala albirri wala taawanu ala alithmi waludwan, saidizaneni katika kheri na msisaidizani katika uadui na shari. Ni mimi Sheikh Hassan Mchondo, mwenyekiti wa idara ya tablighi na dawa Mwanza, mkoa wa Mwanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.